So be keen enough and watch at it. I think you'll get some issues to deal with. Here are the 10 skills to pay you. 10 skills to pay you. Today I'm going to teach you the 10 skills that will pay you forever, forever. And skill ya kwanza ambayo nimeiona ambao inaweza ikakulipa milele, au skill ambao unahitaji kuwa nayo, au ujuzi ambao unahitaji kuwa nao, wa kwanza kabisa nimeuangalia na kuona ni ability to sell and negotiate, uwezo wa kuuza na kuweza kunegotiate, au uwezo wa kuuza na kuweza kunegotiate. Huu ni uwezo. Uwezo wa kuuza sio kila mtu anao. Skill ya kuuza sio kila mtu anayo. Ujuzi wa kuuza sio kila mtu anao. Sasa huu uwezo upo na watu wachache, na wale watu wachache ndio ambao wamejikuta wakifaidika na kupata pesa nyingi kupitia ule ujuzi walionao, kwa sababu wanaweza wakanegotiate, wanaweza wakamconvince mtu na mtu akaweza kununua kile kitu ambacho wanakuwa wanakiuza. Ni watu ambao wanahitajika sana kwenye soko la sasa, kwa sababu hivi sasa soko tulionao au dunia inavyokwenda, vitu vingi vinakwenda kuuzwa, vitu vingi vinauzwa mitandaoni, lakini vitu vingi vinauzwa physically, lakini watu wengi hawana uwezo wa kuweza kuviuza vitu hivyo. Sasa kinachohitajika sasa hivi ni kitu gani? Ni kuwa na uwezo wa kuweza kuuza kitu chochote kile ambacho kipo ili uweze kutengeneza pesa. Sasa sio kila mtu ana uwezo wa kuuza. Kwa hiyo kama sio kila mtu anaweza kuuza, kumbe kuna ujuzi au kuna uwezo ambao mtu anao. Sasa wale watu ambao wana specific au wana ujuzi wa namna hii ndio ambao wanaweza wakatengeneza pesa, na huu ujuzi unawalipa kila kunapokucha. Kwa I ask you guys, have this skill. Find by any means and have and possess this skill, that's the ability to sell and negotiate, then make money forever. And ujuzi namba mbili, tunazungumza kitu unaitwa ability to convey what you think and feel. Uwezo wa kuconvey kitu ambacho unafikiria na kitu ambacho unahisi na kitu ambacho unaisikia, msukumo wa ndani. Kuna watu ambao wana uwezo wa kuconvey, watu wanaweza kuwasilisha kitu ambacho wanafikiria, kitu ambacho kinawagusa, kitu ambacho kinawasukuma, kitu ambacho kinawagusa kwenye mioyo yao. Na hao ni watu, wapo watu wachache ambao wana uwezo wa kufanya vitu vya namna hii na wamejikuta wakitengeneza pesa nyingi kwa sababu wana uwezo. Sio kila mtu ana uwezo wa kuconvey kitu ambacho anakifikiria na kukisikia ndani ya moyo wake, kwa kukipatia msukumo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ni ujuzi ambao